Karibu sana katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema vitu hivi ni sumu katika maisha yako. Ni somo zuri sana. Ni mimi Mwalimu Peter nakukaribisha hapa Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani, vitu hivi ni sumu katika maisha yako. Tutakwenda kuangalia vitu viwili ambavyo ni sumu na vinaua sana maisha ya watu wengi. Jambo la kwanza, kulalamika. Kulalamika ni sumu. Kulalamika ni sumu inayoua ndoto za maisha ya watu taratibu. Na wengi wa wana wa Israeli waliotoka Misri na wale ambao walizaliwa jangwani, wengi wao hawakuingia katika nchi ya ahadi kwa sababu ya kulalamika. Hata leo hii wapo watu wengi wanapambana sana ili watimize ndoto zao, lakini hawajafanikiwa. Na ukifuatilia utagundua wengi wao wamekwama kwa sababu ya kulalamika. Unapolalamika, unapoteza nafasi yako kama mtoa suluhisho, problem solver. Unapoteza hiyo nafasi. Ndani yako kuna uwezo mkubwa ambao Mungu ameuweka wa kutatua tatizo lolote. Ndani yako kuna uwezo mkubwa wa kufikiri na kuona mbali, lakini unapolalamika unapoteza huo uwezo wa kufikiri na kuona mbali. Kulalamika kunaondoa ndani yako kuwajibika na maisha yako, lakini pia na maisha ya wale ambao Mungu amekupa wavushe mahali fulani. Kuwajibika kunaondoka. Sasa kuwajibika kukishaondoka, maana yake unakubali kumpa adui yako nafasi ya kuharibu maisha yako, na ndoto zako inakuwa ni ngumu sana kufikia. Kwa hiyo usikubali kulalamika. Katika kulalamika kuna vitu viwili ambavyo vitakusaidia sana katika maisha yako usilalamike. Vitakuepusha katika kulalamika. Jambo la kwanza, pale unapotambua kwamba changamoto ambayo unakutana nayo katika safari ya maisha ni fursa, ni fursa kwenye maisha yako. Na unapoanza kuwaza kwamba hii changamoto ni fursa, ile neema ya Mungu ndani yako itakusaidia sasa kuanza kufikiri tofauti, na utaanza kuona njia ya ustawi wa maisha yako. Kwa hiyo kwanza kubali ni fursa. Ukishakubali tu ni fursa, ile neema inaingia kazini. Hilo ni jambo muhimu sana. Jambo la pili litakusaidia. Kumbuka siku zote Mungu anataka kukutambulisha katika ngazi nyingine. Daudi alitambulishwa na Mungu baada ya ushindi dhidi ya Goliati. Alikuwa hajulikani. Kwa hiyo Mungu alikuwa anataka kumuinua, kumuingiza hatua nyingine. Kwa hiyo ikatokea changamoto kubwa, Daudi akaishughulikia. Kwa nini? Kwa sababu Daudi aliona ni fursa. Daudi aliona kabisa Mungu anataka kunitoa mahali fulani kuniingiza mahali pengine. Kwa siku zote kwenye maisha yako, unapoanza kufikiri hivyo kwamba Mungu anataka kunitoa mahali fulani, ile neema inaingia kazini. Kwa hiyo katika hali yoyote, epuka kulalamika au kuingia katika mtego wa kulalamika. Jifunze kumshukuru Mungu na kumfurahia Mungu kila hatua anayokuvusha. Jambo la pili ambalo ni sumu, kumtegemea mtu au kutegemea vitu. Unapomtegemea mtu au kutegemea vitu, unakuwa chukizo kwa Mungu. Kwa lugha nyingine, unampa mtu nafasi ya Mungu au unavipa vitu nafasi ya Mungu. Kumbuka, Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu na agawani utukufu na mtu au vitu. Unataka kuokoa maisha yako, mtegemee Mungu. Weka tumaini lako kwa Mungu, sio kwa watu au kwa mtu au kwa vitu. Watoto, wekeni tumaini lenu kwa Mungu, huku mkitambua baba zenu wana nafasi, lakini tumaini wekeni kwa Mungu. Wake, wekeni tumaini lenu kwa Mungu, sio kwa waume zenu, huku mkitambua nafasi za waume zenu. Waume hali kadhalika, wekeni tumaini lenu kwa Mungu, huku mkitambua nafasi za wake zenu. Mabinti na vijana, tumaini lenu wekeni kwa Mungu. Msiweke kwa watu, msiweke katika vitu, mtaokoa maisha yenu. Wafanyabiashara, wekeni tumaini lenu kwa Mungu, msiweke kwenye vitu, kwenye mitaji au kwa watu. Hamtamuona Mungu. Mnataka kumwona Mungu, Mungu awe tumaini lenu. Hapo mtamwona Mungu kwa viwango vya juu. Mungu atusaidie na Mungu atuwezeshe. Amen.
I'm only human. I'm just a man. Help me believe.